أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بيده إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni na naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio ya mwanadamu hayapatikani isipokuwa pale ambapo watu wanajikita katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mantiki hiyo basi, na kuhusieni kwa msisitizo na kuihusia nafsi yangu kwa msisitizo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, Suratu Tauba, aya ya pili kutoka mwisho, Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sadaqallahu alazim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika amekujieni nyinyi mtume anayetokana na nafsi zenu au katika jinsi zenu. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammadi. Tena Mtume Muhammadi hakuletwa kwa jinsi ya viumbe wengine, ameletwa kwa jinsi ya viumbe sisi wanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ameletwa kwa ajili ya viumbe wote, kwa maana wanyama, ndege, wadudu, majini na watu, na hata hivi vitu ambavyo ni jamidati navyo pia vinaishi katika maisha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni nini jamidati? Jamidati ni vitu visivyokuwa na roho. Kitu chochote kile kama hakina roho, hivyo ni jamidati. Miongoni mwa milima mikubwa pale Maka na Madina vilifikia steji vikamwambia Bwana Mtume Muhammad, waonaje sisi tukabadilika tukawa dhahabu, ukatutumia katika utajiri wako na mazingira kama hayo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilikuwa ni jamidati, lakini navyo pia vipo katika kumtumikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa Mtume Muhammadi kwa sharafu yetu sisi ameletwa kwa jinsi yetu, kwa maana ni mwanadamu, wakaachwa majini. Wakaachwa majini, manake majini nao ni viumbe wanaabudu, wanafanya kila kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu, nao pia wanaaswi, wanataka kuongozwa. Akaletwa Mtume Muhammadi kwao, wanaongozwa. Na katika ikashushwa sura kabisa, sura ya jini, Suratul Jinni, ambayo imekuja kueleza namna majini ambavyo waliipokea Qur'ani na kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa viumbe wote hawa hakuwaona, akamtumiliza Mtume Muhammad kwa jinsi akamleta kwa jinsi ya wanadamu. Lakad jaakum rasulun min anfusikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu kwetu sisi, kila lile ambalo linatupa tabu, linatuhuzunisha, yeye mtume wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye ndio linampa tabu sana kwa viumbe wake, na ndo zikaja dua nyingi Mtume Muhammad kutuombea sisi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa waumini ni mwenye hurma na ni mpole. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa waumini ni mwenye hurma na ni mpole. Hizi sifa mbili ambazo Mwenyezi Mungu anazitaja katika hii aya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na kuwa anashughulika na mambo yenu, anashughulika na matatizo yenu, lakini mtume huyo huyo kwenu ni mwenye kuwahurumia, kuwaonea huruma na ni mpole kwenu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hivi ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa mfungo sita. Mwezi huu wa mfungo sita ni mwezi ambao alizaliwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad bin Abdullah alizaliwa katika mwezi huu, na iliyokuja katika sahihi kabisa ya aqwal ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Rabiul Awwali, katika mwezi huu wa mfungo sita tarehe 12, tarehe 12 mwezi wa mfungo sita. Kwa hiyo mwezi kama huu watu huwa wanajitahidi kutaja shamail, sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaona katika hutuba yetu ya leo ya Ijumaa ya leo ya Masjid Khalid ibn al-Walid tutaje sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini tujue kwamba sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau yapatana misikiti yote ya Dar es Salaam au misikiti yote ya Tanzania, kwamba leo tuzitaje sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kuzikamilisha, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amemwambia wa annaka ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Maana yake hizi tabia zote nzuri, basi mtume yuko juu, kila unachokiona basi kiko juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia tabia hii ni nzuri kwa mtume fulani, kwa mtu fulani, basi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mara nyingi kwa tabia hiyo. Kwa hiyo lau twaambiana makhatibu mashehe tuzitaje sifa za Bwana Mtume Muhammad, hatuwezi kuzitaja tukazimaliza. Tutazitaja, tutagusagusa tu na bado itakuwa kuna mahala pakubwa tumepaacha. Kuna masuala yatakuja yataulizwa ndani yake kuhusu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo Ijumaa ya leo nikaona katika hii aya, lakad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mpole na ni mwingi wa huruma. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sasa hii sifa ya huruma ndiyo sifa ambayo nitaichukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa huruma, anaonea watu huruma sampuli zote. Kila watu walinufaika na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika sekta ya huruma. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja ilikuwa anakuja katika swala, anawahi katika swala, akaingia katika swala, akaswalisha watu. Baada ya kuswalisha, ghafla Akasikia sauti ya mtoto analia, mtoto mdogo analia. Tunazungumza hurma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hachagui. Aliposikia mtoto analia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ile swala akaiswali haraka haraka ili ajue shida nini ya huyu mtoto, imepatwa kwa mama yake au kwake yeye mwenyewe. Na ndiyo pale aliposema inni la adkhulu fi salati, Mtume anasema mimi niliingia katika swala, wa ana uridu itwalatuha, na nikawa nataka ile swala kuiswali ndefu. Maanake Mtume wakati mwingine swala akiswali fupi, lakini wakati mwingine akiswali swala ndefu. Sasa kwa maelezo anasema kwamba nilikuwa nataka iswala kuiswali swala ndefu, fa asma'u sabi fa atajawazu fi salati, nikasikia sauti ya mtoto nikaifupisha ile swala yangu, mimma a'lamu min shiddati ummihi, ili nijue shida iliyompata mama yake huyu mtoto mpaka analia, au ni shida gani aliyokuwa nayo huyu mtoto mpaka analia. Hebu muangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaifanya swala ambayo ni fardhi kwa kumuonea huruma mtoto anaelia. Huyu ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Katika hadithi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa biwajhi talaq, usidharau katika wema kitu chochote, usidharau. Lau wakutana na ndugu yako ukamuonyesha uso bashasha, yani uso mkunjufu, umefurahi, ukamuonyesha kwamba wewe una furaha naye, usidharau hiyo, pia ni katika wema. Ukimwona ndugu yako basi, asalamu alaykum, umefurahi, umecheka, tupo bwana, alhamdulillah, basi inshallah umefurahi namna hiyo. Basi Mtume anasema huo wema huo pia usiudharau. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya swala, aliiswali haraka haraka iwe fupi, ili aangalie masala ya yule mtoto nini kimempata. Na tunapata funzo kwa sisi maimamu tunaposwali. Ikiwa mtoto Mtume alifupisha swala, je, tunaswali na watu ambao ni wazee hawawezi kusimama? Mtu unasoma surati Yasini yote, Yasin mpaka mwisho, kun fayakun. Wazee, mtu anasimama mzee mpaka unamwona kabisa anaomba msaada ambao hakuna wa kumsaidia, kwa sababu hairuhusiwi kuzungumza katika swala. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe hao unaoswalisha miongoni mwao kuna wazee, kuna wagonjwa na kuna watu ni wasafiri. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, fanya wepesi basi Qur'ani, soma sura fupi fupi tu ili watu wafanye haraka kwenda kwenye mambo yao. Kama ni wagonjwa wasipate shida, wasikaharibika swala zao wakapata madhara. Kama ni wazee wasipate shida wakapata madhara katika swala zao, fanya hivyo. Kwa hiyo hilo pia ni somo tunalipata kwamba Mtume Muhammad aliwaonea huruma watu, si hivi hivi tu, mpaka katika swala zao. Lakini katika sehemu nyingine ya huruma, Mtume sallallahu alaihi wasallama maudhi yalipomzidia pale Maka, alitoka kwenda kutafuta hifadha katika mji wa Taif. Katika mji wa wapi? Mji wa Taif. Alipofika kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawalingania watu wa Taif. Alipowalingania watu wa Taifu wakamkataa Mtume na wakampiga mawe, wakampiga mawe sana. Katika hadithi imekuja katika sira, katika historia hiyo, Mtume alipigwa mpaka akakatika meno yake ya mbele. Hakuna sahaba mmoja miongoni mwa maswahaba, kama sio Zaid bin al-Harith, basi itakuwa dhibti yangu haiko sawa, lakini alikuwa ni Zaid. Yule bwana ilikuwa yeye ndiyo ngao, akijikinga na yale mawe yalikuwa yanampiga yeye mpaka ikatoka damu miundi yake kuweza kuizuia yale mawe yasimpate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, atazuia mawe yote? Wale wanatupa, wale wanatupa, wale wanatupa, yeye anamuhami Mtume, akizuia hili, hili limempata, hili hili.
Mpaka Mtume akafikia stage akakatika meno yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikashuka ofa kutoka kwa malaika, akasema ukitaka ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyashushe haya majabali ya Taif yawafunike wote hawa waliokupiga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wakati huo damu zinamtoka, Zaid bin Harithi damu zinamtoka, maswahaba wengine waliokwenda naye pale wako hoi bin Taban. Inakuja ofa kwamba hawa na tuwaangamize. Mimi na wewe leo tungejibu nini? Tungejibu nini? Watu wameshakutenda namna hiyo, damu zinatoka, hasira zimekuja, anakuja mtu bwana, mimi ninaweza kuwafanya chochote hawa, wewe ungetoa go ahead tu bwana, haya fanya. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alichowajibu akasema, waache hawa walionipiga, pana katika wao watakao kujazaa watoto watakao niamini mimi na wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kwa hiyo usiwaangalie hawa, angalia vizazi vitakavyokuja. Mtume Muhammadin anatoa hurma kwa maadui zake. Ya kwanza anatoa hurma kwa watoto wadogo madhaifu, lakini hii anatoa hurma kwa maadui zake. Maadui wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanapata huruma. Mtume anawaonea huruma. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume ana huruma, Mtume anatuonea huruma. Lakini isitoshe ndugu zanguni Waislamu, tumalizie kisa hiki cha mwisho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaonea huruma binadamu na wasiokuwa binadamu, mpaka wanyama anawaonea huruma, ndege, wanyama. Katika hadithi iliyopokewa na Muslim ambayo wanasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama katika pita pita yake alimuona ndege analia, ndege analia, analia, usfur. Katika hadithi ametajwa usfur kwa maana ya sigi, analia. Mtume sallallahu alaihi wasallama kile kilio cha yule ndege kikampatiliza. Wanawachuoni wa tasawufi wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikia lugha za wanyama, lugha za ndege alikuwa akisikia, na ndio baadhi yao wakaandika wakasema, ya Rabbi salli ala nabi man jaana bihi risala Taha Muhammadun wa alihi man kallamatuhu al-ghazala. Hiki ndicho ni kisa nitakigusa, acha nimalize hiki cha Usfur. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaguswa na kilio cha yule ndege, akasema kipi kinachomliza huyu ndege? Watu pale waliokuwepo, kumbe kuna watu pale tayari ni wawindaji, wana maundi yao. Maundi mnayafahamu? Maundi matundu, mnaita tundu, tundu, nyumba ya ndege, nyumba ambayo anaitengeza mwanadamu kwa ajili ya kuhifadhi ndege. Sisi watu wa pwani tunaita maundi, undi, lakini huku tunaita tundu. Tabidi watu wanaosema tundu tuwarekebishe, hii sio lugha sasa. Tunduje sasa? Tundu ni tundu na undi ni undi. Ndugu zangu watu wa Dar es Salaam Wazaramu, tawarekebisha baada ya swala hapo, mazungumzo baada, nitawarekebisha. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, mrudishieni watoto wake, mrudishieni watoto wake. Wale ndege wakarudishwa kwenye kiota, wakarudishwa kwenye nyumba ya ndege, wakarudishwa kwenye undi, wakarudishwa kwenye tundu. Yule ndege akatulia nafsi yake, akaacha kulia. Hiyo ni huruma ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kwa wanyama, kwa ndege. Sasa ndipo niliposema kwamba ndege na wanyama wengine Kuna lugha wanazungumza wanyama na Mtume Muhammad, na Mtume anawasikia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kisa hiki, lakini kisa hiki kina mazingatio kwa huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapita katika mazingira yake, kupita akamuona paa. Paa anaitwa Ghazal, akamuona paa amekamatwa na muwindaji, amefungwa katika kiguzo. Paa yule bwana anaangalia angalia mazingira aje amchinje watu wale nyama. Yule paa alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akazungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad, mimi bwana nipo hapa nimekamatwa na huyu bwana. Kwa lugha za wanyama anazungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekamatwa na huyu bwana, naomba uniombee basi, mimi nina watoto, nenda nikanyonyeshe tu alafu nirudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hutonichomesha mimi wewe, kwa lugha hizo za wanyama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nakufungua hapa uende ukanyonyeshe, lakini nakuomba tafadhali bwana paa urudi. Paa yule akafunguliwa kwenye kiguzo akaondoka porini kwenda kunyonyesha watoto wake. Punde si punde paa anarudi, anampa mguu Mtume, anamfunga kwenye kile kiguzo. Yule bwana anakuja anamkuta Muhammadi, Mtume Muhammad yuko na yule paa. Bwana, imekuwaje katika mabedui bwana? Wewe vipi bwana, mbona uko hapa? Nataka kumchukua. Akamwambia bwana, mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akashuka kidogo, maana mtume alikuwa akiishi mjini, wale mabedui wakiishi shamba. Kwa kumjua mtume hakuna simu kipindi kile, kama utaona magazeti hakuna, wanasikia tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasikia tu hizo habari, lakini hawajamuona. Mimi ndo mtume, wewe ndo Muhammad ibn Abdullah, ni wewe? Du, imekuwaje? Nimekuja hapa, nimeona huyu paa amenililia, ameniomba na watoto akanyonyeshe, nimemfungua, amekwenda amerudi. Kwa hiyo nilikuwa ndo tuko hapa tunamsubiria na kasharudi huyu hapa. Basi kwa hilo hebu mfungue aende zake, aondoke kabisa. Akapata afwan ya msamaha ya yule bedui, yule paa akaondoka kwa huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hurma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad, ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kumzungumza tukammaliza. Mtume Muhammad ana sifa nyingi. Hii ya hurma tu ni sifa ambayo tunaweza tukaizungumza hapa tukaitengeneza kama kisa cha Miraji, huruma alizowafanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake. Maswahaba walikuwa wana njaa, vilitoa maji vidole vya Bwana, wanasema katika ile kasida, vilitoa maji vidole vya Bwana kama mifereji, swahaba wakanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo kwa njaa, kiu imewashika. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivi, maji yakatirizika katika vidole vyake, watu wakanywa maji. Lakini isitoshe hivyo, chakula kilichokuwa hakuna katika chungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya kuwa ni chakula, watu wakala. Chakula kilichoandaliwa kwa ajili yake yeye tu, kila mtu aliotia mkono katika chungu cha huyo bwana alitoa nyama, wakala wakashiba. Kwa hiyo huruma hiyo anaonea huruma watu maswahaba wake, achilia mbali na dua walizoombewa maswahaba kwa kuonelewa huruma kutokana na hali zao. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuingie katika huruma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anasema katika hadithi, laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuwaqiru kabirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Si katika sisi, hayupo katika sisi yule ambaye haheshimu watoto wadogo wala haonei huruma watoto wadogo wala hana heshima na watu wazima, si katika sisi, wala haamrishi mema na kukataza maovu.
Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najat at-taibin.